Naingia kwenye boti lako. Ukiwaweka Simba na Zamalek, Berkane na Osma, Simba ni underdog kwa sababu hizi club zote zimetwaa taji.
Na Berkane na Usma, ndio uhalisia huo. Na mimi ambaye nilitoa hiyo kauli sio shabiki wa Yanga, sio shabiki wa Azam, sio shabiki wa Coastal Union, ni shabiki wa kudumu wa maisha wa Simba ninayezungumza haya.
Vitu vingine kamanda, vitu vingine kamanda, wala hupaswi sana kueleza. Huo ni ukweli.
Shabiki wa maisha, yani uliyetoa maoni ni shabiki wa maisha wa mnyama.
Wa kufa, yani wa kuzaliwa na kufa.
Naam.
Na unajua timu mtu abadilishi, mtu anaweza kubadilisha hata mke ujue.
Na
Timu huwezi kubadilisha.
unajua mimi napenda kitu kimoja. Unaposema Simba ni underdog mbele ya Zamalek, Berkane na Usma, lazima utoe sababu, na ulitoa sababu.
Wametoa ubingwa katika misimu hii mitatu hii. Zamalek katoa msimu uliopita, msimu wa kabla ya hapo alitoa Usma, na msimu wa kabla ya hapo alitoa Berkane.
Ndio. Sasa watu wanakuja,
Lakini hata ligi ambako hizi timu zinatoka, kuna timu gani ya Tanzania hapa inaweza kufananishwa na timu kubwa zinazotoka kwenye ligi hii?
ndio. Watu wanakuja kwenye hoja ya viwango vile vya ubora barani Afrika, ndio ambapo wanakukamata hapo kamanda.
Kwa hiyo viwango, yani viwango nataka kuniambia ni kigezo kikubwa kuliko historia.
Kwa maana ya Simba hivi sasa wapo, ndio hivyo sasa, wengine hoja zao zimesimamia hapo.
Na historia hiyo hatuzungumzi historia ya mwaka 70, tunazungumza historia ya msimu uliopita, msimu wa kabla ya hapo na msimu wa kabla ya hapo, literally miaka mitatu iliyopita.
Yeah.
Kwamba rankings zinaweza zikawa applicable kuliko huo uhalisia.
Uhalisia wa mataji utabaki kuwa uhalisia tu.
Kwa sababu kama una stick kwenye rankings tu, sawa.
Yeah.
Kuna wakati kwenye hizi rankings unaweza kukuta klabu kama Getafe iko juu ya klabu kama Juventus.
Ya, viwango hivi vinatokana na matokeo yako ya sasa bora.
Kuna uhalisia. Ukitaka kujua kwamba rankings huwa hazifanyi kazi, nikuulize au Hans, wewe labda unafuatilia sana soka la kimataifa kuliko wengi hapa.
Yeah. Ndio.
Ni lini mara ya mwisho nchi inayoongoza kwa mujibu wa FIFA rankings ilichukua ubingwa wa kombe la dunia?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.